ACT Wazalendo, Rusha Tanga, safari safari. Kina baba vipi kule, safari hamno nini? Safari safari. Asanteni sana ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, mwenyeji wetu, mwenyekiti wetu wa mkoa wa kichama wa Kusini, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, katibu wa uenezi na habari, ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, mama yetu mlezi wetu Mama Wena Sidani, ndugu viongozi mbalimbali wa majimbo, wa matawi, wagombea wetu, wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Habari ya jioni. Tende raha si raha, raha kweli kweli. Na mimi kwanza niungane na nyinyi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, kwanza kwa mikutano yetu, shughuli zetu zote ambazo tumezifanya mpaka sasa, alhamdulillah, salama usalmini. Na leo tuko Mtende, tumekuja salama. Inshallah Mwenyezi Mungu aturudishe salama. Lakini la pili, naomba kwa dhati kabisa niendelee kuwashukuru, niwashukuru kwa mahudhurio yenu, lakini niwashukuru zaidi kwa hamasa na kufuatilia kampeni zetu. Mimi niwashukuru nyinyi, na nyinyi mahudhurio yenu ndio yanawapa hamasa shughuli zetu zifuatiliwe dunia nzima. Kuna watu sasa hivi wameacha kazi wanafuatilia shughuli hii. Ndio maana ukiondoka kila neno ulilolisema. Kuna mtu siku moja yuko Uingereza, tulipomaliza tu shughuli akanipigia, akatumia message akaniambia, mimi nakuomba mzidishe kila mnalolizungumza, semeni insha Allah, insha Allah, insha Allah. Hii ni kujua kwamba watu wenzetu dunia nzima wanafuatilia shughuli. Leo ndugu zangu, mimi nimeanza siku kwa raha kweli kweli. Nilianza kwa raha kwa sababu tulianza siku Paje kuwasikiliza wenzetu, shida zao, kero zao. Raha niliyoipata ni darasa ambayo mimi mwenyewe nililipata Paje. Watu walivyoeleza, walivyofafanua shida tulionayo katika nchi, mustakabala wetu ulivyokuwa mbaya, na nini mawazo yao kifanyike. Tena watu wa rika zote, mimi naomba tuwapongeze sana. Tusiwapongeze kwa oga, kwa kinyonge, tuwapongeze kweli kweli. Kwa yale niliyoyasikia leo Paje, niliyoelezwa, zipi shida na mawazo yao waliotaka kwamba tukianza kuendesha serikali yepi tuyatekeleze, hatua gani tuchukue, sheria gani turekebishe, sera gani tuweke. Kwa kweli leo nimeona kama kuna watu wa namna hii, kuna haja gani tena ya kuendelea kuzungumza? Kwa sababu imenionyesha kwamba wananchi mmeamka, wananchi wameamka na wanajua wanataka kitu gani, serikali yao ifanye nini, serikali yao Iwafanyie kitu gani? Lipi limeharibika? Lipi tulitengeneza? Kwa hivyo ninachotaka mimi ni kuongeza pale ambapo na wao wameeleza na kuongeza zaidi yale ambayo mimi kwa ufupi niliwaambia kwamba haya mnaona matatizo, shida iko pahala gani. Ndugu zangu wa kusini, wenyewe mtakuwa mashahidi zaidi. Kuna ule mchezo wa watoto wanaosema nyoka yuko Nungwi, mtaambia nyoka yuko Jumbi, nyoka yuko Kidele, mpaka kaingia Kitogani. Sasa kaenea kila pahala, sijui ndio tumeanza kushtuka. Lakini wakati tunaambiwa nyoka yuko Nungwi, tukasemaje? Tulifikiri kwamba hatofika Mtende, tulifikiri hatofika Paje, tulifikiri hatofika Makunduchi, tulifikiri hatofika Muyuni. Lakini leo haja tena anasema siondoki hapa, iwe itakavyokuwa. Tumefahamiana ndugu zangu. Leo kila tulipopita imekuwa ni sare ya Kichina, shati nyeupe na suruali nyeusi ya wakati huo, sio China ya leo. Sasa na sisi mambo tunayoyashuhudia, ndugu zangu, tusisubiri tena kuambiwa nyoka yuko Nungwi, kwa sababu keshaenea nchi nzima. Mimi nilifikiria dhulma hasa za ardhi ziko Unguja tu, lakini tulikuwa Pemba mjini Kiuyu, tulikuwa Pemba Shumba mjini, na wote kila mtu analalamikia hilo hilo. Wewe siku hizi ukiona panatengenezwa njia imekuwa kama ngazi ya mwizi. Jiulize tu, anakwenda kupachua nini? Kwa nini ngazi ya mwizi? Unachojiuliza tu, haya jamani, kuna kwenda kupachuliwa nini huko? Ndio yalivyo. Shumba mjini ilipotengenezwa barabara, wakasema ehe, maendeleo sio haya, na vijana wao wakajirusha bwana kwenye mitandao, naona sasa unatelea tu, ambia utaanguka, mtafika pahala mtaanguka, hamyajui yaliyoko mjini. Juzi tumekwenda wenzangu mashahidi, mpaka kwenye migomba ardhi imeshapimwa, wenyewe hawana habari, wakiulizwa wanaambiwa ardhi ya uwekezaji. Ardhi ya uwekezaji ndiye mwenyewe, huu raia gani mwekezaji aliyekuwa nakuja kuondolewa, ardhi yangu inapimwa, haina, sina taarifa mimi mwenyewe. Tumekwenda Kiuyu ndio hivyo hivyo, wanaona njia inatengenezwa, wakasema ehe, lakini wameanza kushtuka kwa sababu mpaka majumba yao, bandari yao yote tayari imeshachukuliwa. Leo niko Paje naambiwa hivyo hivyo kwamba kuna ardhi, kuna sijui airport, kuna benki ya ardhi, sijui kuna kitu gani, lakini zote hizo ni maumivu kwa mwananchi, ni dhulma juu ya dhulma. Sasa hivi sheha kawa afisa wa ardhi, sasa hivi DC kawa afisa wa ardhi, sasa hivi mkuu wa mkoa kawa ndio kamishna wa ardhi. Ndio maana tunakuta hayo Mtende. Mimi mlianza kuniletea taarifa zamani, na nikaleta mtu ripoti zote juu ya ardhi iliyochukuliwa kwa dhulma, ardhi ya wananchi wa Mtende mmeletewa nayo. Tumewaambia wenzetu, yule anakuambia hivi, yule anakuambia hivi. Waziri wa ardhi, mimi nimemtuma mtu kenda zaidi ya siku 9 kufuatilia ardhi ya Mtende, na leo anaambiwa hivi, kesho anaambiwa hivi.
Watu ndio leo unayemwendea atakufanyia kiburi badala ya kukusikiliza. Leo kila pahala unapokwenda, waliokwenda kwenye mahakama wanajua madhila walioyapata, waliokwenda kudai haki zao wanajua madhila walioyapata. Na sasa ndio maana watu hawa wanasema kwa utamu huu wenyewe wamelala, niondoke niende wapi? Sipati mimi watu wa namna hii. Ndio maana wanasema hapa hawataki kuondoka. Ndugu zangu, tunachosema sisi cha mwanzo, sababu ya yote haya kutokea, mwananchi ukadhulumiwa bila kupata haki yako, ukidai haki yako huipati, ukenda kwa mtumishi wa umma atakuzungusha, atakufanyia kiburi, atakufanyia jeuri. Yote ni kwa sababu moja, kwa sababu wameifanya nchi hii, nchi yetu kwamba nchi haina wenyewe, kama sisi sote ni watumwa. Yaani sote hapa tuliopo, jamani, kuna mtu aliyekuja kutafuta pesa? Kuna mtu aliyekuja kutafuta mchele? Sote tumekuja hapa, tumekusanyika hapa na tunakusanyika mwingine katika shughuli zetu. Kimoja ndio kinachotuunganisha ni kutaka haki katika nchi yetu. Hivyo ndugu zangu, tunachotafuta nini? Haki katika nchi yetu. Maana mwanzo tulikuwa na haki ya nchi yetu, sasa imekuwa haki zetu wananchi pia. Ndio maana sisi ahadi yetu, ndugu zangu, tunayosema la kwanza, kazi yetu kaisema makamu mwenyekiti, kazi yetu ya kwanza ni kuwarudishia wananchi nchi yenu, kuirudisha nchi hii mikononi mwenu, wananchi wakawa ndio wafalme katika nchi hii, kwa sababu ndio inavyosema katiba yetu, ndio ustaarabu wa nchi. Nchi si ya chama, nchi si ya familia, hata mkawa na nasabu ya namna gani, nchi si yenu. Nchi si ya mjomba wake mtu, nchi si ya shangazi yake mtu, nchi si ya mama yake mtu, wala ya baba yake mtu. Hii ndugu zangu, ni nchi yetu, ni nchi yenu wananchi. Lazima muwe na mamlaka ya kusema bwana, tunakupa dhamana, endesha nchi yetu. Ikifika wakati usitufanyie jeuri ya kusema hutaki kuondoka. We nani? We vipi? Lazima tumuulize, we vipi? Eti tumuulize vipi? We vipi? Kwenye nchi yetu utufanyie jeuri, hutaki kuondoka, we nani? Hili lazima tulirudishe. Yeyote atakayekuwa awe mwenyeji au mpita njia, lakini lazima hili tulirejeshe kwenu ndugu zangu. Au hamlitaki? Wana Wamtende, mngefanyiwa jeuri kama mngekuwa na mamlaka. Lakini leo mamlaka hayo yamechukuliwa, mtu anawekwa mtu anawekwa sasa, na yeye anafanya ya kwake, na anaona sasa hiyo ndio utaratibu, hiyo ndio sheria. Tunachosema sisi, ndio maana unamkuta mtu mizizi ya kichwa imemtoka, mizizi ya shingo imemtoka, macho ya anatetea, anasema kura siku mbili ndio sheria. Hii ya kuwaibia watu ardhi zao nayo ndio sheria. Eti jamani, tuambizane, uchaguzi si uchaguzi wa kwenda kuchagua rais wa klabu au vipi? Uchaguzi wa nchi si rais wa chama, utakuwa rais wa watu wote. Ukishakuchaguliwa rais, wewe rais wetu wa nchi yetu. Hatuwezi kukubali tukapata rais wa nchi yetu kwa njia za kihuni, Kwa njia za wizi, kwa sababu akipatikana kwa njia za kihuni atatufanyia mambo ya kihuni. Sisi waungwana wastaarabu katika nchi hii, akichaguliwa kwa njia za wizi hatojali nchi hii kama kuna madanguro, hatojali nchi hii kama kuna ulevi umepindukia kiasi, hatojali uvunjifu wa maadili wa nchi hii, kwa sababu hakujia hilo. Sasa kama ni kuchaguana kihuni, chaguaneni ndani ya chama chenu. Kama kuchaguana kwa njia za wizi, chaguaneni katika chama chenu. Aneni uhuni mnaotaka, au sivyo jamani? Nakubali kufanyiwa uhuni katika nchi yetu, tufanyiwe wizi katika nchi yetu. Umuulize wewe vipi bwana, au vipi wewe vipi? Haya mambo ni nchi ya wastaarabu, nchi ya waungwana. Au mnasemaje watu wa Mtende? Mnasemaje watu wa Makunduchi? Nasikilizeni ndugu zangu, mimi nataka niwaambie jambo moja. Nalisema hapa Mtende, hawa wanajua na wamezoea. Hawa ni kupeana wenyewe, wanataka kupeana ni kikoa. Hawa wanawekwa kwa nguvu. Kuna nyimbo moja hapa, Salata. Hebu kidogo nije kidogo tu. Wameisahau hawa ile kitu kizuri sana bwana.
Jamani, ni shujaa tena mchapa kazi jueni, ni mzalendo alipozaliwa Pandani. Salata CCM salata, salata CCM salata, watusaliti na ZANZIBAR yetu hata sie, mwaka huu kutaka usitake wang'oka. Salata CCM salata, salata CCM salata, watusaliti na ZANZIBAR yetu hata sie, mwaka huu kutaka usitake wang'oka. Ni shujaa wetu jemedari zamani, ni msomi asiyeogopa utumani.
Sasa ndugu zangu, asante DJ bwana. Ndugu zangu, hawa wana kazi ya watu wanafanya. Hamjawahi kumsikia Lukuvi, hamjawahi kumsikia Sita. Hawa wana kazi wanafanya. Mradi wa zamani ulianza tokea huko nyuma, lakini uliwashinda mababa zao na mababu zao. Sasa wamepewa kazi wao waimalize. Bahati mbaya kuna ndugu zetu nao, eti mtu unakuwaje wa ZANZIBAR na wewe uje uisaliti nchi yako eh? Wako wenzetu wengine inabidi tukawacheki vinasaba kabisa. Nataka niwaambie jambo moja tu. Hawa si wanasema, sisi tulipata kichekesho kikubwa sana. ZBC eti miaka yote tulikuwa na TV, wakati ambao hata huko kwengine haijajulikana TV maana yake nini eh? Wengine wakiuliza TV wanauliza ina maringi, hawajaijua TV nini. Lakini leo ZANZIBAR nzima kakosekana mtu wa kuendesha ZBC. Mnajua nyinyi alikotoka, lakini Wazanzibar kakosekana. Wamekataa kipindi chetu eti kwa sababu sisi tunahubiri tunapingana na serikali, muungano wa serikali mbili, na kwa sababu eti nimesema kwenye kile kipindi kwamba kwangu mimi nauchukulia muungano wa serikali mbili sasa na ndoa ya jinsia moja.
Sasa hapo mimi unataka unitoe niende wapi? Na ndio nilipo kwamba muungano wa serikali mbili kwangu mimi ni sawa na ndoa ya jinsia moja. Au niseme tena? Au niseme tena? Hawajasikia. Niseme tena? Sasa ndio maana nataka kuambia hawa hawataki muungano wa serikali mbili, ni waongo, ni wazandiki, ni wanafiki. Alipoingia Rais Karume mwaka 2000, jambo la mwanzo alilofanya mwaka 2001 akaunda kamati ya wataalamu kuleta kuandaa mapendekezo ya namna huu muungano wa serikali mbili kurekebisha ili uendane na yale mambo ambayo yataondoa kero. Na mimi akanichagua kuwa mwenyekiti wa kamati hii. Tulikuwa na kina Dr. Said Gharib, Dr. Said Gharib Bilali, tunao wengine kina Muomba, Abdul Hamid na wengineo. Tukaandaa mapendekezo yakaenda Baraza la Mapinduzi, yakakubaliwa kwamba haya ndiyo ZANZIBAR inavyotaka. Huu muungano wa serikali mbili mnaotaka mlokuwa hamwezi kuukosa, ukakubaliwa. Akapewa mzee wangu Mheshimiwa Ili Pandu Hassan marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze pema inshallah peponi. Akapewa na yeye na Balozi Amina Salum Ali. Balozi Amina yupo, Mungu amweke amzidishie siha. Wakapeleka kwa wenzetu wao, Balozi Amina ni shahidi, hata kusikilizwa hawakusikilizwa. Wakaambia ikiwa mnataka muungano wa serikali mbili wa namna hii, maanake nyie mnataka muungano wa serikali tatu. Huu wazimu kweli kweli. Sasa ukweli ni kwamba kwa mwenye akili yake anajua CCM hawataki muungano wa serikali mbili, wala hawataki muungano, wanaoitaka ni ZANZIBAR na ng'o maisha milele, insha Allah hawatoipata. Kaikosa Nyerere wajoipate wao sasa hivi. Hawa vipi? Eti jamani, hawa vipi? Waulizeni. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi ninachotaka kuambia kwamba hawa hawataki muungano wa serikali mbili, ni uongo, ni njia. Sasa wanaowaweka wanawaweka wawafanyie kazi yao, waende huko wanakotaka, sio muungano wa serikali mbili. Na wamesema huko nyuma ni mbili kuelekea moja. Sisi tunawaambia hivi, mkizibakisha mbili inakuwa kazi yetu rahisi, maana mbili ukiweka katikati inakuwa rahisi. Lakini sisi tunachosema, kama mnataka muungano wa kweli, tukae kitako tujadili muungano. Kama hamtaki muungano huu, si faradhi wala si suna.
Wanauzoea uongo walisema tutauvuka mkondo leo twavuka pasikuwa na kafi na pondo. Salata CCM salata.
Nayasema haya kwa wana wa nchi Makunduchi na Paje. Nayasema haya kwa wana wa nchi wa Paje na Makunduchi kwamba tunachosema sisi tumo kwenye harakati uchaguzi huu. Tunaposema huu ni uchaguzi, ndugu yangu, wa kuinusuru ZANZIBAR, ni uchaguzi wa kuinusuru ZANZIBAR, kwa sababu urudi upate haki yako. Usahau ndugu yangu, nchi yako ukiikosa mara hii, sahau. Wana vibarua wao, wana wafanyakazi wao, wanaotaka wawaweke kwa nguvu. Sisi hatuwezi kukubali tukawekewa kwa nguvu mtu wa kuiongoza nchi yetu ambaye haamini katika tunayotaka, haamini katika haki zetu kama wananchi, haamini katika haki za nchi yetu.
Hawaamini. Jamani, mtakubali? Kwa hivyo uchaguzi huu si uchaguzi kwamba tunatafuta ACT kushinda kwa sababu tuna raha ya kushinda. Huu ni uchaguzi wa kwenda kunusuru ardhi yako. Huu ni uchaguzi wa kwenda kunusuru haki zako. Huu ni uchaguzi wa kwenda kunusuru ZANZIBAR yako. Huu ni uchaguzi wa kwenda kunusuru dini, mila na desturi zako. Naambiwa paje leo mtoto hajabaleghe anashikwa mkono ende akauziwe kifurushi watu wapate kuishi. Kwa hivyo tunachosema hatutokubali kufikishwa huko nchi yetu. Ndio maana tunasema kwamba huu ni mwaka wa kufanya nini? Haya ndiyo tunaotaka kwenda kuyanusuru. Anakwambia anakuja kujengea airport paje, anataka kunyang'anya ardhi yako, akunyang'anya ardhi yako. Tunachokwenda kukinusuru ndugu zangu ni hicho tunachowaambia ndugu zangu. Ahadi zetu naomba nifupishe. La kwanza, kuirejesha nchi hii mikononi mwetu. La pili ni kuja kuisafisha na ufisadi huu ambao leo umejengewa mizizi, iendeshwe nchi hii kistaarabu. La tatu, nchi hii kuja kusimama katika maadili yake na silka zake. Lakini la nne, ndugu yangu, kukuwezesha wewe mwananchi, kama anaona kuna uwekezaji, wewe ndio uwe mwekezaji wa mwanzo. Kama huna maarifa, serikali yako itakupa maarifa. Kama kutengeneza mkahawa ukauza, jamani, mtu wewe wa Mtende, wa Paje, wa Makunduchi, wa Muyuni, ndio hujui? Kama hujui, si tukufundishe, lakini ufanye kazi hiyo wewe. La tano, kwenda kukuondolea huu mzigo uliokusakili watozo, kodi, sijui kitu gani, dhiki ya maisha. Haya ndio tunaokwenda sisi kuyaondoa, kukuondolea. Na tumesema katika nchi hii kitu chochote ambacho ni chakula, kuanzia cha mtoto mpaka cha mtu mzima, hakitokuwa na kodi, hakitokuwa na tozo. Tumefahamiana? Haya yanawezekana, na ndio wenzetu. Mimi ninayasema haya na kila siku napokea message, kweli hapa kwetu, hapa tulipo watu hichi hakina kodi, hichi hakina kodi, maziwa mtoto hana kodi, sijui kitu hichi. Sio maisha ya kwanza. Nchi, serikali ni wewe mwananchi kwenda kukutumikia. Ndugu zangu, hayo hamyataki, hayo hamyataki, nchi yenu hamuitaki, haki zenu hamzitaki, maisha nafuu ya heshima hamyataki, ukahaba uliopo si lazima tuuondoe, tuukomeshe. Na hili ndio maana nasema jambo la kwanza tutakalolifanya la mwanzo kabisa ni kila Mzanzibari kumpa kitambulisho chake cha Mzanzibari. Kukupa kitambulisho chako cha Mzanzibari, sio Mzanzibari mkazi. Na aliyekuwa mgeni si Mzanzibari. Sisi hatuna shida na wageni. Ukiwa na neema, wageni watakuja, waje kwa heshima, wakae kwa heshima, tu ndio tunalotaka. Na wao tutawapa vitambulisho, wafanye kazi za wageni na Mzanzibari afanye kazi ya Mzanzibari. Jamani, tuko pamoja? Tuko tayari? Hebu tunyenyue mkono basi kama tuko tayari. Mtanipa kura zenu nikawafanyie kazi hiyo. Kama ni hivyo, niwaombe tena moja tu, Mnipe na wasaidizi, maana hata Nabii Musa aliomba kwa Mungu wewe, lakini katika maombi yake akaambia Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, au sio? Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziri min ahli Haruni, au sio? Basi na mimi naomba sasa mnisaidie na wasaidizi. Kwa hivyo, kwanza wagombea udiwani wa jimbo la Paje